Mimi kama naibu waziri katika Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ambao ndio wenye wajibu wa kuhakikisha maendeleo ya nchi hii katika sekta zote. Moja ya changamoto kubwa sana kwa wajasiriamali wote ukiacha wanawake ni fedha, rasilimali fedha, mitaji. Tunaweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara, lakini changamoto kubwa kwa wajasiriamali wengi ni kupata mikopo. Hilo ndio jukumu kubwa ambalo sasa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kupitia juhudi zake za diplomasia ya kiuchumi ameweza kushawishi sasa. Tunaona leo Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB, lakini pia na wenzetu hawa wanaitwa African Guarantee Finance AGF, kwa pamoja wameweza kuzindua au kuanzisha mkakati huu unaitwa AFAWA, ambao kama nilivyosema ni mkakati maalum wa kuwezesha wajasiriamali hasa wanawake kiuchumi. Na kama ambavyo tumesema katika mkutano kwa tunazindua, sehemu kubwa ya wafanyabiashara au wajasiriamali wadogo ambao wana matokeo chanya katika maisha ya wananchi wengi ni wajasiriamali wanawake. Lakini hawa ndio wamekuwa wahanga wakubwa wa kutokukopesheka. Yaani ndio ambao hawaaminiki. Na ndio maana umekuta katika kuhangaika kwao sasa wanaanzisha mpaka vile vikundi vidogo vya kujikopesha, vikoba. Wakati huo wanasema ni Village Community Banks. Yaani mpaka wanaanza kuchangishana ili kuweza kupata mtaji. Sasa manake ni nini? Tunaona jitihada hizi kubwa za wanawake kujiinua, kujikwamua kiuchumi kupitia kuchangishana. Sasa rais wetu mpendwa ameongea na Benki ya Maendeleo ya Afrika, lakini na wenzetu wa mfuko wa fedha hawa African Guarantee Finance, kwamba sasa kupitia mkakati huu mahususi ambao tutapata fedha za kutosha kuwakopesha wanawake waweze kufanya shughuli zao ili kuongeza uchumi, kukuza uchumi wa nchi yetu. Kama tumesema katika mpango wa maendeleo wa miaka 5 wa taifa, tunasema tunataka kuwa na uchumi shindani wa viwanda na viwanda, lakini kwa ajili ya maendeleo ya watu. Maana yake nini? Hauwezi kuwasaidia wananchi kuendelea kama hujawawezesha nyenzo muhimu za kufanya shughuli zao za kiuchumi. Mojawapo ni rasilimali fedha. Tunaanza kuona tunawekea maeneo mahususi ya kuwafanyia biashara akina mama hawa na wamachinga, na nashukuru sana katibu mkuu kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwamba umesema vizuri sana kwamba tuwawezeshe wanawake sasa ili hawa waweze kusaidia kunyanyua uchumi, lakini kutoa huduma za kijamii kwa namna ya pekee, kwa sababu wanawake ndio ambao wanalea jamii nzima, na sisi wanaume sio kwamba tufanye kazi, lakini ndio tunalelewa. Na mimi kwa mfano nikiwa na jambo mahususi ninampa mama mke wangu, tafadhali hebu simamia hili, kwa sababu najua yeye yuko makini zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana Benki ya Maendeleo ya Afrika, African Development Bank, lakini na wenzetu wa AGF kwa kuja na mkakati huu maalum, mpango huu maalum wa AFAWA Finance Series ambao tumeuzindua leo hapa Tanzania, na ndio nchi ya kwanza. Sasa hii ndio tudhihirishe jinsi ambavyo wanawake ni wabunifu kupitia rais wetu mpendwa ambaye ni mwanamke, ndio anaweza kubuni na kushawishi vitu kama hivi ambalo limeshindikana kwa miaka mingi. Kwa hiyo naamini na mabenki sasa yataenda kuona umuhimu wa kuwakopesha wanawake kwa kuwekea kwanza riba nafuu, lakini pia kutokuwa na urasimu au kritimba wa kuwazungusha zungusha, badala ya kuwawezesha wakafanye biashara kwa haraka zaidi, wanaambia njoo kesho, njoo kesho. Lakini pia hii itawasaidia sasa wanawake hawa, tumeona wakawa ni wahanga wakubwa wa kwenda kukopa kwenye taasisi za fedha ambazo zina riba kubwa, lakini ndizo ambazo wakati mwingine wanakuja mpaka majumbani kuwanyang'anya baadhi ya rasilimali zao. Sasa kupitia mkakati huu wa AFAWA, naamini sasa Watanzania ambao tumesema asilimia kubwa zaidi ya asilimia 64 wanaofanya shughuli za kijamii za kijasiriamali ndogo ndogo, kwa sababu ndio wajasiriamali wengi ni wanawake, tunaamini sasa watakwenda kufaidika na mkakati huu. Na sisi kama serikali, Wizara ya Viwanda na Biashara, tumesema sasa tutaendelea kuboresha mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji Tanzania kupitia mpango wetu wa Blueprint. Blueprint ni mkakati maalum unaoweka mazingira wezeshi, mojawapo ni kutokuwasumbua wawekezaji, lakini pili kuwawekea maeneo mahususi ili watambulike.
Wanawake hawa wajasiriamali wadogo hawa wakitambulika, maanake hiyo ndio itakuwa rahisi kuwakopesha, watakuwa rahisi kukopesheka, kwa sababu wakati mwingine hawana maeneo mahususi, hawatambuliki kwa sababu hawana maeneo maalum. Lakini ukijua kwamba mama huyu anazalisha bidhaa zake hapa, na nyinyi ni mashahidi, mnaona viwanda vidogo vidogo vingi vinazalisha vyakula na viungo na kadhalika, vinazalishwa na wanawake. Kwa hiyo tukawekea maeneo mahususi, na sisi kama wizara kupitia shirika letu la maendeleo la viwanda SIDO, kwanza tunawajengea ujuzi wa kuzalisha bidhaa zenye ubora, lakini pili tunawasaidia teknolojia rahisi ambazo watamudu, watazinunua kwa urahisi, kwa maana kwa fedha na mitaji inayowezekana. Lakini tatu, tunawakopesha fedha kwa kiasi kidogo, riba ndogo. Sasa hivi SIDO tutakopesha wajasiriamali wadogo wakiwemo wanawake kwa chini ya riba chini ya 9%. Sasa tukichukua na mkakati huu sasa wa AFAWA, manake sasa tunaenda kuwakomboa wajasiriamali wengi ambao changamoto yao kubwa kabisa ilikuwa ni mitaji.
Lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza yeye ni mwanamke, lakini pili amefungua milango akiwa rais amiri jeshi ni mwanamke, ameonyesha kwamba bila mwanamke mwingine kunyanyuliwa hatutoki. Na tunafahamu misemo mingi inasema ukimnyanyua mwanamke umenyanyua taifa. Sasa tunamnyanyuaje? Kupitia AFAWA program ambayo imefanyiwa kazi na Mheshimiwa Rais anajua, na mimi nikiwa katibu mkuu ni mwanamke, waziri ni mwanamke. Sasa kuna wanawake wengi ambao wanatamani hizi fursa lakini hawazioni. Kwa hiyo kupitia mikopo ambayo AFAWA amewekeza fedha pale, ili isiwe tena kuna mikingamo ambao huyu mama asipate mikopo. Kwa hiyo mimi kama katibu mkuu nina nafasi kwanza ya kuhakikisha hii mikopo inawafikia waliokusudiwa. Kwa hiyo tuishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa kwa kuitengeneza hii wizara ili tuwe msimamizi wa yote ambayo tunataka kuyafanya.